Alhadhirin, insha Allah tutaweza kubariki tendo hili kwa kufungua na Qur'ani ma tayassara ma fihinna kaf wal asri liilafi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq. Mwenyezi Mungu atosheleze, kwa sababu ndoa ni baraka, ndoa ndo milango ya kheri. Asiyependa ndoa maanake huyu hapendi kheri. Inshallah utafungua na hizo sura tatu, kisha tuanze jalsa yetu. Biniyatil qabul wa tamami kulli sul. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabba hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Al-qabul insha Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah ahalla an-nikah wa nadaba ilayhi wa harrama as-sifah wa aw'ada 'adhaban aliman alayhi. Subhanahu thumma subhanahu la yuqasu fil qiyasi fawqa kulli shay wa laysa tahtahu shay wa huwa fi kulli shay dhata shay'in fi shay wa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma fasalli wa sallim wa zid wa barik ala hadha an-nabiy al-karim dhi sanad al-azim salatan wa salaman daiman mutalazimain ila yawmi din. Amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bil arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala aidan fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida dhalika adna alla ta'ulu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan wankihu al-ayama was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Wa qala habibuna al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam min ahadithihi sharifa ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. Wa qala aidan an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Ibadallah, Annikahu shi'aru salihin wa fi'alu al-atqiya. Annikahu nisfu dini misdaqi liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man tazawaja faqad kamula nisfa dinihi falyattaqi llaha fi shatri al-akhar. Wa'lamu ibadallah, tunkahu almar'a liarba: lijamaliha walimaliha walihasabiha walidiniha, fadhfar bidhati ddini tarbat yadaka. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu wal ghafur rahim wa baqarim astaghfirullah jamia qulu jamia astaghfirullah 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 Allah rabbi. Naam, tafarisha maneno nawasema. Hamisi Mwachiru Shume, sema naam. Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsaki bima'ruf au tasrih bi ihsan. Sema naam.
Naam.
Hamisi Mwachiru Shume.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrih bi ihsan.
Naam.
Hamisi Mwachiru Shume.
Naam.
Ninakuozesha Margaret Nyadzua Katana kwa ridhaa yake na kwa ridhaa ya walii wake na kwa mahari mliokubaliana. Sema naam.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali.
Kumwoa.
Kumwoa.
Margaret.
Margaret.
Nyadzua.
Nyadzua.
Katana.
Katana.
Kwa ridhaa yake.
Kwa ridhaa yake.
Na kwa ridhaa ya walii wake.
Kwa ridhaa ya walii wake.
Na kwa mahari tuliokubaliana.
Na kwa mahari tuliyokubaliana.
Hamisi Mwachiru Shume.
Naam.
Ninakuozesha Margaret Nyadzua Katana kwa ridhaa yake na kwa ridhaa ya wali wake na kwa mahari mliokubaliana. Sema naam.
Naam.
Nimekubali.
Nimekubali.
Kumwoa.
Kumwoa.
Margaret.
Margaret.
Nyadzua.
Nyadzua Katana.
Kwa ridhaa yake.
Kwa ridhaa yake.
Na kwa ridhaa ya wali wake.
Kwa ridhaa ya wali wake.
Na kwa mahari tuliokubaliana.
Na kwa mahari tuliyokubaliana.
Hamisi Mwachiru Shume, nami nimekuozesha Margaret Nyadzua Katana kwa ridhaa yake na kwa ridhaa ya wali wake na kwa mahari mliokubaliana. Kulu jamia astaghfirullah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عافنا والطفنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair. Naam, sasa hivi mmeshakuwa wanandoa rasmi. Mungu yatambua muungano wenu kuanzia sasa hivi. Ndoa ni kitu muhimu sana, haipasi kwa mtu muungwana mwenye akili huru kuchelewesha swala kama hili. Ukitaka kubarikiwa katika kazi zako, ukitaka kubarikiwa katika biashara zako, basi penda ndoa, ishike ndoa. Kuna sahaba mmoja alikwenda kwa Mtume kumshtakia kwa maisha ni magumu. Mtume akamuuliza, umeoa? Akasema sijaoa. Basi nenda kaoe. Maisha magumu, kula yake kwa siku ni taba, kaongeza na mwingine. Kwa nini? Kwa sababu Mtume katika hadithi anasema, hal tunsaruna wa turzaquna illa biduafaikum, hamkuwa nyinyi ni wenye kunusuriwa Na ni wenye kuruzukiwa isipokuwa ni kwa ajili ya wanyonge wenu. Mungu hukupa si kwa kuwa wewe hujua kutafuta. Mungu hukupa kwa sababu wewe kuna watu nyuma yako. Ingelikuwa ni wewe kama wewe ungebaki na njaa zako siku mbili ujala, lakini Mungu hakupi wewe. Mungu hakupa wewe kwa sababu nyuma yako kuna watu. Kama nyuma yako hakuna watu, haina haja wewe kupewa. Sema kama roho yako waiweza. Kwa hiyo ndoa ikuwa wewe umechukua jukumu la yule ambaye kwamba umemuoa na kitakachopatikana katika ndoa cha kuhusu wewe. Kwa ajili hiyo Mtume asema hal tunsarun wa turzaqun illa bidhuafaikum, hamkuwa ni wenye kuruzukiwa isipokuwa kwa ajili ya hawa wanyonge wenu, maana yake hawa walioko chini yenu. Wa kullukum mas'ulun, nyote ni masulia, kila mmoja ni mchunga, na pia mume ni mchunga katika ndoa yake. Siku ya Kiyama ataulizwa alipeleka vipi ndoa yake. Ikiwa mfugaji kuku, siku ya Kiyama ataulizwa unapelekea maji saa ngapi, uliachilia saa ngapi? Vipi wewe unayefuga kiumbe mwenye akili mfano wako? Itakuwa masala ni zaidi ya hapo. Kwa ajili hiyo hakuna jambo lenye kheri duniani kama ndoa. Sahaba mmoja alithibitisha ubora na umuhimu wa ndoa, akawa ni kipofu, haoni. Akipata fahamu tu huwaambia wale waliomzunguka, zawijuni zawijuni, fa inni akhsha Allaha an alqa ajaba, jamani, niozesheni niozesheni, na hofia sije nikafa katika hali hii yaliyokuwa mimi bachelor. Ameonyesha umuhimu wa ndoa, japokuwa yeye ni mtongo, kipofu, haoni. Bali kuna imamu maarufu East Africa wa madhhabu ya Shafi, Imamu Shafi yaitwa Muhammad bin Idris, alifiliwa na mke wake adhuhuri, wakamzika alasiri. Baada al-maghrib akafanya bonge bonge la harusi. Utasemaje? Kwani ana furaha huyu, amefiwa na mke wake leo leo, hata siku hajakamilika tayari afanyaje? Yaoa tena harusi kubwa, utadhani alipangia miezi 2 nyuma, kwani yeye ndo alimuua? Ikabidi wanakija muulize, hujatoka na machunga kufia na mke wako, tayari ushaongeza mke mwingine. Akawaambia yule amebahatika leo hii amekufa hali ya kuwa yuko ndani ya ndoa. Mimi sijui kesho yangu nitaamka niko hai ama ni mzima. Kwa hiyo khashitu an amuta fi hadhihi llaila wa alqa Allah ajaba, nahofia nami nisije nikafa usiku huu huu wa leo nikafa hali ya kuwa mimi siko ndani ya ndoa. Mtu aliyekufa ndani ya ndoa naomba kama amekufa nje ya ndoa, hukumu zao ni tofauti mbele ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha kuwa ndoa ni jambo muhimu, yafaa watu wahimize kuhusiana habari ya ndoa. Matajiri wajikakamue, wajenge ndoa, wasijenge tena misikiti. Kila tajiri amkae yachimba visima, yajenga na misikiti. Jengo ambalo kwamba sasa hivi linahitaji kuimarishwa ni jengo la ndoa. Hadithi inasema katika Bukhari na Muslim, ma buniya fil islami binaun afdalu min at-taswij, hakuna jengo bora zaidi katika huu ulimwengu au katika huu Uislamu wetu, jengo bora kama jengo la ndoa. Kwa kupitia hadithi hii tunaweza kuwahamasisha matajiri na kila mwenye uwezo aweze kuhakikisha vijana wanalipa mahari, vijana wanaoa wa haluma jar. Kwa ajili hiyo, vijana wenzetu jipangeni, muoe, kwa sababu ndoa ni jambo la kheri.
Ukioa mpaka swala yako yabadilika thawabu. Yule anayeswali ambaye kama yuko ndani ya ndoa na yule anayeswali hayuko ndani ya ndoa, thawabu zao pia hazifanani. Yule aliyeoa swala moja ni thawabu 70, yule ambaye kama hajaoa thawabu zake ni 10. Utakuta kuna faida kubwa kwenye ndoa, fi dini wa dunya wal akhira, walafa minkum wa kullu amun wa antum bikhair.